Naam, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisoma kwako na Jerome Robert.
Kwanza ni habari za kitaifa. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema biashara ya carbon ina fursa zake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maendeleo endelevu. Dr. Mpango amesema leo mkoani Dar es Salaam wakati wa mkutano wa viongozi wa taasisi na mashirika ya umma kuhusu namna ya kutumia fursa ya biashara ya carbon. Hata hivyo, amesema biashara ya carbon bado haieleweki kwa Watanzania wengi, hivyo kuzitaka taasisi na mashirika ya umma pamoja na vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu ya biashara hiyo. Wanawake wilayani Karagwe mkoani Kagera wametakiwa kuchangamkia fursa ya mikopo inayotolewa na halmashauri kujikwamua kiuchumi na kuacha utegemezi. Wito huu umetolewa na afisa maendeleo wa jamii wa wilaya Bi Henrietta William wakati akizungumza na Radio Kwizera, na amesisitiza kwamba kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani waitumie kama fursa na kuwa na wivu wa maendeleo kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kipindi hiki ambacho sisi tunavyoazimisha maadhimisho haya siku ya wanawake, tunatathmini kwanza wanawake tulikotoka na tuliko na tunakoendelea. Bahati nzuri sana serikali yetu kupitia halmashauri za wilaya tuna mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya ndani kwa ajili ya kuwezesha wanawake anzisha miradi. Mwenye nia ya kuanzisha na ambaye tayari ameanzisha na mradi, sisi tutaweza kuwasajili na kuwatambua, na mwisho wa siku tutawapa mafunzo yatakayowatoa kwenye eneo moja na kuwapeleka kwenye eneo lingine.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Karagwe Anatori Nsange amewataka wanandoa kuelewana kwa pamoja ili kupunguza kesi za ndoa mahakamani, kwani mambo hayo yanaathiri makuzi na maisha ya watoto wao. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema kutoa elimu ya haki kwa watumishi na jamii ni jambo la msingi katika kukuza ufanisi na maendeleo endelevu. Dr. Gwajima amesema hayo leo baada ya kutembelea banda la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF iliyopo katika maonesho yanayoendelea jijini Arusha. Pia Dr. Gwajima amekiri kuridhishwa na juhudi zinazofanywa na mfuko huo katika kutoa elimu endelevu kwa makundi mbalimbali hasa wanawake. Maonesho hayo yanayoendelea kwa muda wa wiki moja ni sehemu ya maandalizi kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo itasherehekewa kitaifa Machi 8 jijini humo. Mawakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani Mara umetoa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kufanya maboresho ya barabara mbili katika jimbo la Mwibara wilayani Bunda mkoani Mara. Mbunge wa jimbo la Mwibara Charles Kajenge amezitaja barabara zinazotarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami kuwa ni Susi kwenda Busambu na kipande cha Muchigando ambacho kiliharibiwa na mvua za mwaka jana. Mbunge huyo amesema hayo katika mahojiano maalum na Radio Kwizera mkoani Mwanza na kuongeza kuwa jitihada za serikali zimewezesha kuimarisha hali ya miundombinu ya barabara katika jimbo hilo.
Hivi sasa tena vinashughulikiwa, maana nilikuwa niliongea na mkuu wa TARURA Saif, na ametoa maelekezo. Hata ukiuliza RM wa mkoa wa TARURA atakwambia kwamba Jumamosi ameshaelekezwa na bosi wake kwamba twende katika ile maeneo ayaone yeye mwenyewe na kuyashughulikia. Amesema amepata zaidi ya milioni 200 kwa sababu ya kipande hicho cha nani cha Susi na Busambu pande pale katika kwenda kama unakwenda Mchigondo kuna sehemu maji yalikata kidogo.
Na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atajadiliana na viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya juu ya kuruhusu kutumiwa silaha zake za nyuklia kuisaidia Ukraine. Katika hotuba yake jana kwa taifa, kiongozi Macron pia amezungumzia uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa mataifa hayo nchini Ukraine ili kusimamia makubaliano ya amani.
Macron amesema Wafaransa wana wasiwasi kuhusu kuanzishwa kwa enzi mpya kufuatia kuingia madarakani kwa Trump nchini Marekani kutokana na hatua yake ya kubadili sera ya taifa hilo kuelekea Ukraine. Rais Macron amesisitiza kwamba Ulaya haipaswi kukubali kufanyiwa maamuzi na Washington au Moscow, huku pia akimwomba Rais Trump kwamba hakuwezi kuwepo makubaliano ya kusitisha vita ambayo ni dhaifu. Mali imesitisha kutoa vibali vipya vya uchimbaji madini kwa wageni wasiokuwa na makampuni baada ya kushuhudia ajali kadhaa kwenye migodi wiki za hivi karibuni na kusababisha vifo vya watu chungu mzima. Mwezi uliopita watu 43 walikufa katika mgodi mmoja wa dhahabu usiokuwa rasmi katika mkoa wa Kayes wenye utajiri wa dhahabu na wengi walikuwa ni wanawake. Mwezi Januari, wachimba migodi wadogo wadogo 13 wasiokuwa rasmi walikuwamo wanawake na watoto watatu walikufa kusini magharibi mwa Mali baada ya shimo walilokuwa wakichimba ndani ya mgodi huo kwa ajili ya kupata dhahabu kujaa maji. Kufuatia matukio hayo, baraza la mawaziri nchini humo jana lilipitisha uamuzi wa kufuta mpango wa kutoa vibali vya uchimbaji madini kwa wachimbaji wasiokuwa rasmi kutoka mataifa ya nje. Na Bujumbura, watu zaidi ya 3,500 waliokuwa wanaugua ugonjwa wa Mpox nchini Burundi tangu Julai 27, 2024, zaidi ya 3,400 wameripotiwa kupona na watu 136 wanaendelea na matibabu. Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya nchini Burundi, Dr. Oscar Ntihabose, ametoa ripoti hiyo leo kwenye mkutano wa vyombo vya habari jijini Bujumbura na kwamba kati ya hao mgonjwa mmoja alipoteza maisha. Pamoja na hayo, Dr. Ntihabose amevitaka vyombo vya habari nchini humo kuendelea kutangaza habari za kuelimisha wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maradhi hayo.
Waza Wazua.
Msikilizaji, kutokushindwa sio mafanikio, bali mafanikio ni kusimama tena kila unapojikwaa.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa ya habari nyingine.
Nam, taarifa ya habari imesomwa kwako na Jerome Robert. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema biashara ya kaboni ina fursa nyingi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wanawake wilayani Karagwe mkoani Kagera wametakiwa kuchangamkia fursa ya mikopo inayotolewa na halmashauri kujikwamua kiuchumi na kuacha utegemezi. Na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atajadiliana na viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya juu ya kuruhusu kutumiwa silaha zake za nyuklia kuisaidia Ukraine. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Msikilizaji, kipindi hewani ni makala ya Duru Zetu Alasiri, na kwa upande wa wakati hivi sasa ni saa 10 na dakika 11 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 11 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na sasa ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa taarifa zetu, ambapo tunaanza kwa taarifa ya kwamba katibu wa halmashauri kuu ya NEC ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amesema kwamba chama hicho kipo tayari kwa mchakato wa kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makalla ameyasema hayo jana wakati akizungumza na viongozi wa CCM wa mashina, kata, matawi na mabalozi wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam, ambapo amesisitiza kwamba mchakato wa kupata katiba mpya si jambo la siku moja wala tatu.
Mbali na hayo, amesema kwamba Watanzania wawe tayari na wawe na amani kwa ajili ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 licha ya baadhi ya vyama vya upinzani kuendelea kutoa matamko kadha wa kadha.
Wao wameshawaambia wananchi, wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutokuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla, yaani wamethubutu, pamoja na mgogoro mkubwa walionao, wanajiongezea matatizo katika uchaguzi huu kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia ndugu yangu sana wa nyumbani Tundu anasema, Tundu Lissu anasema ujiandikishe iweje? So what? Nikasema shughuli imeisha hapo. Hawa wameshakubali kushindwa. Kwa hiyo wamewaambia wasijiandikishe. Mimi nawaomba Watanzania wote, wamesema kwamba no reforms no election. Sisi tunawaambia reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli, puuzeni propaganda hadaa kwamba eti no reform no election. Hakuna jambo kama hilo, uchaguzi upo.
Kauli ya CPA Amos Makalla imekuja wakati akijibu kile kilichozungumzwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu baada ya kusema kwamba Watanzania baada ya kusema kwamba chama hicho kitahamasisha Watanzania kuzuia uchaguzi kutokufanyika kama marekebisho katika mifumo ya uchaguzi haitorekebishwa upya ili kuwa na uchaguzi huru na haki.
La kwanza na kubwa kuliko mengine yote ni kujiandaa kupambana, kupigania tubadilishe mfumo wa uchaguzi ili tuwe na mfumo utakaohakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki. Mwenyekiti wetu alisema, kama mtakumbuka, no reform no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa.
Katika kulitazama hilo kwa undani, hasa katika kauli hizi kinzani kati ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chadema, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Bwana Faida Potea kutoka jijini Mwanza ili kupata mtazamo wake juu ya hili.
Mimi nafikiri kwamba tunaangalia mustakabali wa serikali na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema ni kauli yenye mihemko, ni kauli ambayo anafikiri yeye kwamba inaweza, lakini nchi inaongozwa sheria na katiba. Kwa hiyo kauli ya Makalla, kauli ya Amos Makalla ni kauli ya katiba na sio kwamba kauli ambayo tu mtu anaforce iwe, na kauli ya Tundu Lissu ni ile kulazimisha.
Uchaguzi unakuwa na mambo mengi, kunakuwa na mihemko, lakini pia wananchi wanakuwa pia na mitazamo yao kwa viongozi wanaowataka pamoja na vyama vya siasa wanavyovitaka. Pengine kauli hizi za viongozi hawa wa vyama ambavyo vina itikadi tofauti haiwezi kaleta ushawishi na kuamsha hisia za wananchi na kujikuta pengine nchi inatumbukia katika mgogoro wa kisiasa.
Katika hilo nchi za Afrika haziangalii kwa sababu hata kama watasusia na wakajitokeza watu wachache kupiga kura, itahesabika tu kwamba kura ilifanyika na katiba imetekelezwa ya uchaguzi au sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba inaweza kuamsha hisia kweli na inaweza kuleta msisimko mkubwa zaidi, lakini pia tunawasihi viongozi wakutane, wajaribu kuliongea na kuliweka sawa.
Nafikiri sasa kwa namna Chadema walivyo na misimamo yao, kama wataendelea kusimamia huo msimamo wao, tutarajie kuona madhara gani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Madhara yanaweza kutokupata hasa chama cha upinzani Chadema, kwa sababu kitapoteza nafasi yake ya kupata madiwani na wabunge, kitapoteza pia kuweza kuendelea kuwa chama cha pili.
na chama kinachoifuatia CCM, na hapo sasa itakuwa inawezekana ikawa ndio mwanzo kabisa kuiondoa Chadema, aidha ikawa ndio mwanzo pia kuinua Chadema, kulingana na vurugu za maandamano, kulingana na kelele zao za kuona kwamba nchi haitendi haki.
Unafikiri kwa nini CCM wao wanaonekana kutokukubaliana na madai ya Chadema?
Mimi nafikiri kwamba kwa sababu muda wenyewe umekwisha na madai haya yanakuja wakati muda umekwisha. Sasa ina maana kama sisi mtakubaliana matakwa ya Chadema, ni lazima tuahirishe uchaguzi, kwamba sasa uchaguzi huo hautafanyika tena labda mpaka mwakani. Sasa hilo ni swala jingine na ni lazima sasa tuangalie, je, CCM wako tayari kufanya hilo? Na je, wakifanya hilo CCM wanaona kama watakuwa wameshindwa na Chadema?
Naam, ni Bwana Faida Potea, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka jijini Mwanza, nikizungumza naye moja kwa moja kuashiria hasa hizo kauli ambazo zimekuwa zikitolewa baina ya pande mbili, katika upande wa CCM jana wakizungumza, lakini pia hivi karibuni Chadema nao wamezungumza wakielezea msimamo wao kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naam, vikosi vya Sudani Kusini vimemkamata waziri wa mafuta na maafisa kadhaa wakuu wa kijeshi wa itifaki wa makamu wa rais wa kwanza Riek Machar, huku wanajeshi wakiendelea kuzingira nyumba yake katika mji mkuu wa Juba. Hakuna sababu iliyotolewa ya kukamatwa kwa watu hao, ambapo kamata kamata hiyo imekuja baada ya kundi lenye silaha linaloshirikiana na Machar kuteka kambi ya kijeshi katika jimbo la Upper Nile kaskazini mwa nchi hiyo. Katika kutazama suala hili na madhara yake kwa Sudani Kusini, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Bwana Alfred Festo Bishundu. Hii inaelekea kuleta mtanziko wa aina gani?
Ni watu ambao wamekuwa ni watu wa kawaida, wamekuwa pamoja na kwa kweli kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakishirikiana katika baadhi ya mambo, na sidhani, sijui chokochoko zao zimeletwa na nini, kwa sababu wameshindwa kuelewana nafikiri kwenye makubaliano waliowekeana hapo awali. Nafikiri hicho ndicho kikubwa sana ambacho kimeshindwa kuleta kawaida kati ya magwiji hao wawili.
Riek Machar ambaye ni makamu wa kwanza wa rais katika taifa hilo la Sudani ya Kusini, kwenye makazi yake ya Juba yamezungukwa na wanajeshi. Pengine hii inaashiria nini? Huenda tukashuhudia mapigano makubwa yakizuka.
Inawezekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu hao wawili Riek Machar pamoja na Salva Kiir wanaweza wakawa hawana matatizo makubwa sana, lakini wafuasi wao wanasemaje, kwa maana ya majeshi yanayowafuata, wanazungumzaje kwa kiasi kikubwa na wanapata vipi maslahi ya kwao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama upande mmoja wa maslahi lazima utakuja juu, na angalia kwa kiasi kikubwa taifa la Sudani ya Kusini ni taifa ambalo kwa kweli wamejimega kwa kiasi kikubwa kutoka Sudani ya Kaskazini, na wakati ule 10,000 na kitu wamesema kwamba wao wanataka kujitawala, lakini wakaja wakaleta tafaruku kubwa sana, kwa maana ya kwamba wanataka kugawanyika tena. Lakini nadhani Afrika Mashariki imekaa kimya, na sidhani kwa nini, lakini inaonekana wamekaa kimya.
Kundi ambalo linashika silaha linaloshirikiana na Machar kuteka kambi ya jeshi katika jimbo la Upper Nile kaskazini mwa nchi hiyo. Pengine hii inaweza kuwa ni kama vile visasi sasa, ndiyo maana waitifaki pia vikosi vya serikali vinavyoongozwa na Salva Kiir vinaingia pia kwenda kukamata wa viongozi wa upande wa upinzani.
Hapana, nafikiri ni harakati zao tu za hapa na pale ambazo walikuwa wakizifanya kwa muda mrefu, na tumeshuhudia Sudani ya Kusini haijatulia kwa muda mrefu kabisa, hajatulia, na nafikiri ni ishu ambayo nadhani Afrika Mashariki kwa ujumla wake wanatakiwa wakae waone namna gani ya kutatua huu mgogoro, kwa sababu katika vipengele ambavyo ni vya East Africa katika kutatua migogoro ni kipengele namba 1 nafikiri kimo katika harakati za kutatua mgogoro wa East Africa. Kwa hiyo wakuu wa nchi wakae waone namna gani ya kuwasaidia Sudani ya Kusini katika kukaa na kutatua mgogoro unaowakabili. Nafikiri hiyo inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi.
Ni Bwana Alfred Festo Bishundu, mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na kijamii na mwanadiplomasia, tukizungumza naye kuhusiana na suala hili la Sudani Kusini. Na sasa ni wasaa wa Duru Uchumi na Biashara, tunaungana Na Amina Semagogwa.
Leo katika Duru Uchumi na Biashara ni kwamba wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wamefuta usajili wa kampuni 11 za LBL kwa kukiuka sheria za nchi. Kampuni hizo zilizosajiliwa kama za habari na ubunifu zilikiuka masharti kwa kubadilisha shughuli zake na kuendesha upatu kinyume na katiba na miongozo yao ya usajili. Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa BRELA Godfrey Nyaisa amesema kampuni hizo zimefutiwa usajili kuanzia Februari 27 mwaka 2025 kwa mjibu wa kifungu namba 400A cha sheria ya kampuni sura ya 212 kinachozuia kampuni kufanya biashara nje ya majukumu yake ya msingi. Na kwa kutamatisha, tuangazie viwango elekezi vya ubadilishanaji fedha za kigeni leo Machi 6 mwaka 2025 kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi 1 na senti 79 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 86, huku shilingi ya Uganda ikinunuliwa kwa senti 68 na kuuzwa kwa senti 71, na faranga ya Burundi inanunuliwa kwa senti 87 na kuuzwa kwa senti 87. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2598 na senti 79 na kuuzwa kwa shilingi 2624 na senti 78, huku shilingi ya Kenya ikinunuliwa kwa shilingi 20 na senti 14 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 28. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Isemagogwa.
Namna sasa ni wasaa wa duru michezoni. Moja kwa moja tunaungana na mwana michezo hapa Marco Pastori. Karibu sana mwana michezo.
Asante sana. Ni mwendo wa tuko katika mfungo eh?
Tuko katika mfungo wa Kwaresma na Ramadhan, mwezi mtukufu.
Unaweza usifunge lakini ukafungiwa.
Unaweza usifunge?
Lakini ukafungiwa.
Inawezekana. Una maana gani?
Utaelewa ukitulia.
Bana, hii ni kuelekea dabi ya Kariakoo eh? Kuna mambo mengi yanazungumzwa sana kuhusiana na wale ndugu wawili walikuwa wameitwa na TFF, kamati ya nidhamu na maadili,
Ndio hiyo, unaweza usifunge lakini ukafungiwa.
Ukafungiwa. Okay.
Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia katika Kwaresma.
Hiyo nimeikubali. Hiyo nimeipenda. Unaweza usifunge ukafungiwa.
Ehe, sawa bana, namna hiyo, kwa sababu vya kufunga viko vingi.
Okay.
Sasa leo katika ligi kuu soka Tanzania bara, KMC wanacheza na Fountain Gate muda huu dakika ya 25 24 hivyo. Na bado milango ni migumu kwa timu zote mbili, lakini tuendelea kufuatilia zaidi na tutakuja kuyafahamu katika Sports Corner pale saa 2 dakika 20. Lakini Namungo anacheza na Singida Black Stars majira ya saa 1 usiku na Azam FC watacheza na Tanzania Prison saa 3 usiku. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezo ambao unaweza kuufuatilia umetulia nyumbani unaendelea kutazama. Sawa bana. Lakini panapo majaliwa kesho, Tabora United atakuwa akicheza na JKT Tanzania, Kagera Sugar atakuwa akicheza na Pamba Jiji, lakini Dodoma Jiji naye atakuwa akicheza na Coastal Union. Swali la kujiuliza ni kwamba Kagera Sugar imepewa aliyekuwa kipa namba 1.
Juma K Juma, na alikuwa pia kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kama miongoni mwa makocha wa magolikipa.
Ehe. Sasa ndio hivyo. Yeye ameenda kupewa timu ya Kagera Sugar. Je, anaenda kukutana na Minziro. Maswali watakayoulizana, je, atamsaidia yeye kuibakisha timu katika ligi kuu soka Tanzania bara? Mimi na wewe hatufahamu. Lakini leo ni usiku wa Europa kule barani Ulaya ambapo kuna timu nyingi kwelikweli zinakwenda kucheza, lakini miongoni mwa hizo FCSB wanakwenda kucheza na Lyon, lakini Tottenham wanakwenda kucheza na AZ Alkmaar. Hali kadhalika Fenerbahce wanaenda kucheza na Rangers, bila kusahau Real Sociedad wanakwenda kucheza na Manchester United.
Okay.
Mechi ni nyingi kama nilivyosema, lakini usikose taarifa za kimichezo pale itakapofika saa 2 dakika 15.
Shukrani sana.
Shukran.
Naam, kwa taarifa hizo katika michezo napitia jumbe chache tu ili kuwahi moja kwa moja katika mambo mengine yaweze kuendelea ndani ya makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Bana Dasta ni mchunguzi, anasema anatokea maeneo ya Rushambia Ngote Muleba, anasema wana Simba damdam. Yeye anasema ni mwana Simba damdam, anasema Simba Jumamosi piga hao Yanga goli 2-0. Nikisonga mbele, huyu anasema anaitwa Deodatus Buguru kutoka Goyago ya Ngara, Kagera, Tanzania, anasema anaiombea klabu ya Azam FC ipate ushindi dhidi ya klabu ya Tanzania Prisons, mchezo utakaochezwa hapo baadaye. Na kufikia hapo nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo ni pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema biashara ya kaboni na fursa nyingi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanawake wilayani Karagwe mkoani Kagera wametakiwa kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na halmashauri kujikwamua kiuchumi na kuacha utegemezi. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atajadiliana na viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya juu ya kuruhusu kutumiwa kwa silaha zake za nyuklia kuisaidia Ukraine. Hadi kufikia hapo nasema ndiyo mwisho wa makala haya Duru Zetu Alasiri. Kwa niaba ya wote waliosikika niseme asante kwa kuwa nasi, ni kusihi endelea kusikiliza Mseto leo mpaka 2 kamili usiku.